Wako wenye wanakuwa kwenye size ndogo, yani hao kwa Kifaransa wanaita des taille française. Yeah, taille française.
Wale wembamba wembamba wale.
Wembamba wembamba kama mimi hapa, unaona?
Ya.
Alafu tukisema wale wana mitindo wengine wanakuwa ni ma plus size, wanakuwa kuna size kubwa, wanene, yeah.
Wanene wanene.
Kwa sababu kwenye mitindo yani swat utakuwa mdogo mdogo ama uwe mnene sana.
Nene nene ya kitu gani? Kwa upande mwingine bana, na mimi ningependa kustylish kwa sababu lakini hata mwenyewe sijapiga ya, usinicheke. Eh bana wewe. Huyo La Diva, La Diva. Lady AK. Yaani jamani, unanipa raha.
Yani ndio hivyo unaona. Sasa kama unaelewa.
Yeah.
Yani kuwa naweza nikasema uko na macho, si unaona, kwa sababu macho iko na gisi na look, kwa sababu unaona mwana mitindo waga cheki yuko to mtazamo sio kurembua, yani inakuwa uko serious, unakuwa uko focused, yani
Labda kwa kutazama ama kurembua vile. Hebu nionyeshe kidogo. Yes, mambo vipi, inakuwaje mwanangu wa nguvu? Najua sana ya kwamba ulisubiri sana kitaa hichi. Basi ni yule mtangazaji wako mahiri sana Mr. MRT, Mr. T Tambwe. Kwa maeneo ya Kota ya Rohero nakuja kuzungumza habari mbili tatu na mwanamitindo. Hivi kweli Burundi kuna wanamitindo? Wanatinda nini? Kwa hiyo tusubiri sasa tuweze kuchonga nao. Basi la kufanya ni kusikose kusubscribe channel yetu ya Indundi TV. Pana kuja alama ya kengele, bonyeza hapo ili unapata vipindi vyote. Ikiwa kwenye mziki pamoja na Alan The Real, na ukienda kwenye sport pamoja na Mr. Bosingwa. Unataka kumjua Bosingwa FC ni nani? Basi acha nimkaribishe La Diva. Yo, kama kawaida mwanangu. Ayayayayaya. Salamu za kibabe.
baby fresh.
Safi mzima. Alafu napenda look yako yani.
Thanks.
Hebu niambie kwa kuingia tu kwako mwanangu umenishtua sana.
Mbona kawaida, yani naweza nikasema this is how I walk.
Yeah.
Yeah, how I walk.
This is yeah. Vipi unajua nikikutazama na kufananisha na mwanadada mmoja hivi Tanzania. Yeah.
Tanzania mbona TZ mimi mwenyewe sijafika huko.
Na kufananisha kabisa.
Yani umenifananisha kabisa. So unajua tena watu tuko wawili duniani.
Yeah. Si ungeniuliza basi nani?
Ni nani sasa?
Wema Sepetu.
Tanzania sita mara naweza nikasema hiyo sitaonana pour moi franchement.
Eh? Unajua kwa nini? Kwa sababu nikisikia hata sauti yake, yani kama vile imeingia ingia vile kinoma.
Tambwe, hivi kwa leo unidanganya.
Ah, kabisa.
Acha tu niseme nashukuru.
Basi ungejiongea kidogo kwa sababu unajua kitaani tena gari zinapita nini kama kawaida.
Sana, yani unajua tena.
Yeah.
Yeah.
Inakuwaje sasa?
Fresh.
Alafu nilitaka kidogo tupige story kutokana na haswa nimesikia kwamba wewe ni mwanamitindo vile. Unajua wanamitindo wanakuwaga na mitindo yao ya mavazi, style nyingi nyingi tofauti ambazo zipo. Je, hichi kitu kweli Burundi kipo au tu ndo tunazungumza tu mwanamitindo mwanamitindo lakini havipo?
Yani Burundi wana mitindo wako. Kwa sababu kwanza kuwa mwanamitindo, unaweza kuwa uko mwanamitindo wewe ni model, unaweza kuwa uko mwanamitindo wewe ni designer, unaweza kuwa uko mwanamitindo yani uko stylish, yani hapo tunaweza, yani itabidi unaambie unataka tuongelee mwanamitindo model, designer au stylish.
Kwani vyote hivyo unavifanya au kuna kimoja ambacho unakifanya kati ya hivyo?
Ha, yani ndo chenye mimi ambacho mimi ninachokifanya, mimi ni model. Yeah, mimi ni model na naweza nikasema kama niko stylish kwa sababu hebu nitizame kidogo. Hapo umenipa jibu.
Eh bana, ulimuona kabisa yani.
Na imani umeshajipatia jibu, of course. Yeah, ndo maana sasa nikiongelea wana mitindo wa modo, yani ni ule utamkuta kwanza pako wenye wanakuwa kwenye size ndogo, yani hao kwa Kifaransa wanaita des taille française. Yeah, taille française.
Wale wembamba wembamba wale.
Wembamba wembamba kama mimi hapa, unaona?
Ya.
Alafu tukisema wale wana mitindo wengine wanakuwa ni ma plus size, wanakuwa kuna size kubwa, wanene, yeah.
Wanene wanene hivi ya.
Kwa sababu kwenye mitindo yani swat utakuwa mdogo mdogo ama uwe mnene sana.
Nene nene hivi ya.
Na kuwa mwana mitindo haijalishi eti uko na mwili, yani naweza nikasema tan yani sijui nikisema aje Kiswahili.
Mwili wa aina gani yani? Tuzungumzie labda rangi ya ngozi au unazungumza rangi ya ngozi?
Voilà, rangi ya ngozi, yani
Usiwe mweupe wala mweusi.
yani rangi ya ngozi haijalishi una rangi gani, no, isitoshe wetu kwa uko na je, yani una kingine tena tukiacha kuwa na rangi inabidi kuwa, kwa sababu ukiwa mwanamitindo inabidi uone kitu chenye kitabidi, yani kitamfanya ule mwenye photographer fulani ama mtu mwenye anataka kufanya nani event fulani anakuita, itabidi je una Uko na macho, si unaona, kwa sababu macho iko na gisi na look, kwa sababu unaona mwana mitindo waga cheki yuko mtazamo, sio kurembua, yani inakuwa uko serious, unakuwa uko focused, yani nikaonesha kidogo, let me try.
Labda kwa kutazama, kwa kurembua vile. Hebu nionyeshe kidogo, nionyeshe kidogo. Kidogo kidogo tu.
Yani inakuwa unaona kwanza utabidi kwanza yani unakuwa uko pose, umetulia.
Tulia. Alafu
Umeniona?
yaani kabisa
Naiongelea look, yani usha hapo nilikuwa naiongelea look. Alafu kingine tena inabidi kuwa mwanamitindo tena. Hapo sasa wa look ni ule mwenye unaona anaweza akafanya campaign fulani za ma cosmetics, vipodozi, huyo wa look na ile ngozi tena. Na kisha kuwa na midomo atafanya vipodozi. Hizi tunaziita ma lipstick.
kama ile lips denda.
Voilà. So unasikia sasa kama unaelewa. Yani kuwa naweza nikasema kuwa model, yani unakuwa kuna vitu vingi sana sana sana, lakini kawaida kuwa model yani ni kitu kina, yani ni kipaji kile kinakuwa kiko mwawe. Usifosi, maana ukifosi utafeli tu.
Lakini kuna watu wengine ambao labda wanaweza kawa hawajui na akatamani sana aweze kufunzwa ili kwamba aweze kujua zaidi, je, na lakini unakutana na talent hiyo hana, inakuwaje?
Ndio wale unakuta wanakuwa wako scoot. Yani inabidi wamfundishe, yani ye yuko hapa lakini anahitaji ili aweze kuperform vizuri. Ya inafikiri inabidi watu pawe mtu fulani anazoea, yani iko na uzoefu ili amtrain. Ndio hivyo.
Kama jinsi ulivyomsikia La Diva nakwambia, kwa upande wa mitindo kuna stylish pamoja na modo. Kwa hiyo alikuuliza unataka tuzungumzie kitu gani? Kwa upande mwingine bana, na mimi ningependa ku stylish kwa sababu lakini hata mwenyewe sijapiga, usinicheke. Najua atatufunza mambo mengi sana. Labda nizungumzie kitu kimoja cha wasanii waimbaji wa music wanashindwa kuelewa kitu cha wanamitindo kuwatumia labda. Mfano kuna clip moja ya video ambayo nimeiona samani nizungumze msanii wa nje Diamond Platnumz alitengeneza nyimbo sijui kama ni jeje jeje hivi. Kuna demu mmoja mle alikuwa mweusi mzuri vile, yani kama modomodo vile ukaona. Kwa nini Burundi hivyo vitu bado watu hawajaanza kuvifanya?
Hilo sasa ni kosa ambalo wasanii watu wanatumia sana, kwa sababu tukiacha hata Diamond Platnumz, tukija kumwona hata Alikiba kwenye Mediocre, wale ni wanamitindo, ni wanamitindo, na kama sio mwanamitindo wako na stati, yani wako na looks za wanamitindo. Ukija kutizama na mavazi yenye yako, yani ni mitindo ndio inaenda mbele. Hilo sasa wasanii wetu naona hawajalielewa sana, hawajalielewa kama hivi industry ya mziki kuhusu mambo ya clip. Mambo ya clip wanahitajika wana mitindo tena asilimia.
Wanahitajika wana mitindo.
Naona nimeona kwenye Suguo waliwaweka, lakini zilikuwa walifaa tu passage kadogo sana. Wewe moja moja tatu kuwaona. Mwenye alijua wale ni wana mitindo ni ule mwenye anajua hawa na wajua ni wana mitindo wenzangu, lakini unaona hawakuwapa muda waweze kuonekana.
Clip gani ya Big Fizzo Ubusa?
No, ilikuwa ni Sugua hii ya Befizo na Kiriku, yani niliwaona wana mitindo pale ya kwa sababu wanajua
Kinyume na Sugua, ni nyimbo gani nyingine ambayo ushagona wanawaweka wao watu?
hii ya Wiz Designer, hii ya Nyaminga. Nyaminga wale wanawake wenye wamo wale ni wamodo wale ya. So unajua watu wa mamodo inabidi tujuane ya kabisa. Yani wale ni mamodo. Lakini hata hivyo, yani mimi ninachokitaka waelewe kwamba kwenye clip kawaida ili ufanye clip nzuri sio unamleta yule demo ambaye tunamjua na anabaki anarudi kwenye clip fulani fulani. No, hivyo vitu vilikuwa ni vya zamani, vimeshatoka kwa sasa. Yani hivi leta mwanamitindo aweke ile nguo ambaye kila mtu akiiona atajua hii ni nguo ya aina gani, mbona hatuielewi? Ile ile ndio inaleta swaga ya clip.
Au wanaogopa hela, uwezo wa kusema kwamba tukiweka uwezo unakuwa shida?
Ndo hivyo, uwezo unakuwa shida. Yani anaona nikimuita ataniomba pesa fulani. Na unajua wasanii wetu anakuambia eti kuja kwenye clip yako na kuja kuvuma. Sisi tunataka tuvume kwenye mfuko, sio unavuma kwenye sura. Kwa sura kila mtu atavuma.
Si ndio wanaitwa wauza sura?
Sasa sisi mwana mitindo sio muuza sura. Yeye anataka mpe chake alafu akufanyie mambo, sio? Ndio.
Ya, tunashukuru sana La Diva, La Diva la nani? La Diva tu, La Diva la
Ladi, naweza nikasema majina mbona yako tu mengi natokana na lenye mtu atapenda. Kivyangu mimi ninaitwa, kwanza majina yangu mimi naitwa Aisha. Ya naitwa Aisha, Kwizera Aisha. Lakini wenye wananizoea sana na ambao wananifuatilia vipindi vyangu kwenye channel ya Indundi wanajua naitwa La Diva. La Diva wote ukipenda niite tu Lady A, kasi ni Aisha Kwizera, niite ta Lady A ka. Aika yani jina ni jina tu.
Sasa bana, mimi kama mimi, yani mimi mtangazaji wa Indundi TV Mr T, kama vile ya kama nataka kuwa stylish, kwa hiyo naanzia wapi sasa? Kwa sababu hapa nimeona nimevaa weupe, blue, kesho.
Kwa stylish, nikijaribu kukutizama kwa stylish, kwanza umevaa Vans nzuri.
Yeah, asante.
Ya hizo ni nzuri, naona ni kali kabisa. Ya Alafu wewe unaona unaweza ukawa modo, maana uko na statue ya kuwa modo.
Modo.
Kwanza uko costaud, yani costaud naweza nikasema aje, yani uko kama yani
Costo. Zungumza. Mimi niko Costo, Mr. T ni Costo.
uko costaud, ukisana hicho ni Kifaransa, ti costaud, yani inamaanisha sio hauna kitambi ama nisema uko mnene mnene ovyo ovyo, no.
We ni Costi. Ya kabisa.
Yani unasaga unaniwekea, yani unanikubalisha sio?
Kabisa yani.
I mean yani
Naweza kuwa modo.
unaweza kuwa modo, inaonekana unafanya mazoezi sana ya na
Ya kabisa. Na swali lingine labda, nimesikia kwamba wewe umeshawahi kupita kwenye mambo ya Miss and sijui kama Miss and Miss, Miss and Misters ya.
yani ilikuwa ni Miss and Mr Fashion Burundi ya ilikuwa ni competition ya wamodo, yani ilikuwa inabidi, yani ilikuwa sio tofauti sana na Miss, kwa sababu ukishakuwa Miss utacheka. Miss inaomba vingi sana, na Miss unaona Miss anakuwa ni mtu mwenye yani ana represent, inakuwa ni certain country ama nini, lakini kuwa Miss Fashion yani unaona kuwa ni Miss kabisa kwenye mitindo ya unakuja kutizama. Mimi napenda mitindo sana, unakutizama how na mavazi yangu, yani napenda mitindo sana. Ya wakati huo ilikuwa ni competition, ilikuwa ni edition 2019 ya mwaka unaisha. Nilitoka kuwa wa pili, nilitokea kuwa Miss Photogenic.
Hongera sana.
Asante sana. Ya nilitokea kuwa Miss Photogenic. Ya ndio hivyo. Yani ilikuwa ni place ya pili, ilikuwa ni Miss Fashion, alafu wa pili Miss Photogenic. Na for now iko edition ya 2020, edition 2020 iko mimi siwezi nikaingia kwa sababu unaona yani nikiwa eli, yani nikichaguliwa edition inaisha, hii edition inakuwa niko mwenyewe, wanakuwa wako wanaiandaa.
Haujaingia?
Ingawa hata mimi siko sana mwenye wako maandalizi, lakini mimi nipo, starting yangu iko pale pale ya hivi ndio wako wanawachagua, naona votes ziko encore, wako wana wa votes hivyo ya.
Yes, basi swali lingine la mwisho ni kwamba ni vipi mtu kama vile mwanamke mwenzako anayekutazama saizi anatamani sana naye kuwa mwanamitindo, kitu gani ambacho unamshauria?
Ya kitu ambacho naweza nikamshauri mwenye anahitaji kuwa mwanamitindo, yani kwanza kama anavipenda kabisa, inabidi avipende na moyo wake, maana hii Burundi yetu hii ukiwa mwanamitindo vraiment ni kitu ambacho kija kutizama, yani hawakupi thamani kama ile ungepashwa kupewa. Kuja kutizama thamani yenye wanapewa na mitindo wa nchi tofauti kama Tanzania, kuja kutizama kama Uganda ama Rwanda, yani kule mwanamitindo ni mtu ambaye ukimwona mwanamitindo unampa heshima yake, maana unajua hapa ndo penye pesa ziko. Zile naziona ni pesa, sio mtu unamuona naona pale pesa. Ya inabidi sasa ukiwa Mrundi, ukiwa unapenda mitindo, inabidi uhasla sana, uvipende na kuja kwenye macasting. Ukisikia casting tofauti, nenda kwenye casting, kuwa update kwa ma social media, haswa hasa Instagram kwa sababu huko huko ndo kwenye wanawatoa. Kuwa update kwenye social medias, alafu bila shaka na penda kuongea na watu, ya tafuta ma connection na penda na upende lugha, ingawa Kiingereza sisi tunaunganisha, lakini kipende, jifunze kuongea Kiingereza kwa sababu unaona dunia inaenda na Kiingereza, inaenda na Kiingereza.
Dunia inaenda ya.
Penda Kiingereza kwa sababu kesho ukija kuitwa sehemu fulani, maana nakwambia tutakufanyia casting online, usikose kuongea ukashindwa. Ya ndio hivyo, ndio kitu naweza nikamshauri. Na bila shaka Warundi wako wengi sana, wengi tu, Warundi wengi wako manchi tofauti, yani kwa hili game vraiment naweza nikasema wameweza. Lakini sasa tatizo ameweza lakini hakumbuki wenzangu.
Wanaweza lakini hawajitoi.
Kuna wenzangu nchini, kwa nini nisende nikawasaidia? Hicho sasa ndo chenye naye akijitoa kama unapenda mitindo kweli, je, kesho ukija kutoka kumbuka wenzako wenye wangali nchini. Ya ndo hivyo tu.
Asante sana. Leo nilikuwa na La Diva, nilizungumza naye Lady A, ni Lady A?
Lady Aka.
Lady A K, nilikuwa naye, nilizungumza naye, uliweza kusikia kwamba habari za wanamitindo. Eba naye mimi sina la kusema, lakini mengi sana uliweza kusikia. Ikiwa kama unahitaji kuwa mwanamitindo, lazima ujifunze lugha. Lugha ile ukijifunza inakuwa ni kitu kizuri. Kiingereza ukisema together, Kifaransa ukisema bonjour, comment ça va? Ya hiyo inakuwa inakusaidia sana mbele ya safari. Kwa hiyo eba, acha nichukue muda wa sekunde 30 anionyeshe vile alivyotembea kwenye Umisi Salina. Mbele alitoka wa pili, anatakiwa achukue hapa hapa anionyeshe alivyo. Ya ndio.
Yani unamaanisha hapa hapa?
Ya hapa hapa.
Mimi sina wasiwasi maana modo kila sehemu yoyote tu inabidi.
Aha. Basi mimi niende pembeni.
Eh?
Niende pembeni kidogo.
Wewe unaona aje no?
Yeah, acha nikupishe, acha nikupishe. Wewe. Eh bana wewe. Huyo La Diva, La Diva. Lady A K.
Yaani jamani, unanipa raha.
Yani ndio hivyo, unaona, ndio hivyo tena, unaona kitu chote ni kuzoea. Chote ni mazoea.
Aha, kabisa.
Kama hivyo wewe unazoea kuact yani, na mimi hiki kitu naweza nikasema nakizoea sana sana sana, ingawa naweza nikasema hakijanipa kitu kikubwa sana, lakini si unaona kitu kama unakipenda haijalishi ni muda itakuchukua kipindi kipi ili uweze kutoboa kwenye kitu hicho, lakini la muhimu ni kwamba tu unakipenda na una imani kama one day utakuja kutoboa kupitia kitu kile.
Unakizoea. Yeah. Kabisa. Yeah. Gani cha kujifundisha? Ya kabisa. Yeah. Ya, utakuja kutoboa. Kabisa. Eh bana, acha mimi nijaribu kidogo. Nisikie mic. Mimi hapa nataka ni nini?
Najaribu. Kwanza ina no, sio hivyo. Wewe ukiwa mwanaume hupaswi kutembea hivyo. Wewe simama tu vizuri. No, yani unaona mwanaume inakuwaje?
Aha. Aha.
Mwanaume hautatembea kama mwanamke.
Mhm. Tunatembeaje?
Yani mwanaume kwanza inabidi tizama mbele yako, unakuwa kama mwenye unakitizama kitu fulani.
Mhm. Natazama mbele hivi. Ya, eh bana, cameraman niko fresh huko.
Okay?
Mhm.
Alafu utaenda, yani inabidi utembee kama ukuwe kama mwenye unadunda hapa hivi.
Mhm. Yaani safi.
Kidogo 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 tu, lakini simama kwanza hivi.
Kama hivi. Aha.
Okay, hivi.
Safi.
Haya, tizama mbele.
Aha.
Okay.
Aha. Ah, no, niko serious.
Usicheke mwana unachekaga.
Niko serious.
Unakuwa serious. Alafu unatembea, haya tembea. Hapana hivi mbona kama vile umekuwa bouncer jamani.
Mimi sintoweza hiyo kazi. Eh bana, basi nashukuru sana La Diva kwa kuweza kunipa muda kwenye kipindi cha Kitaa.
Tuachie sisi. Ya, na mimi nashukuru sana sana, nazipenda kazi zako sana sana, na hope one day tutakuja kuact kwenye filamu moja, au sio?
Asante. Yeah. Kabisa, asante sana. Eh bana, kama kawaida nilikuwa na La Diva, nipo kwenye maeneo ya Kitaa, mtaa wa Rohero. Niliweza kuzungumza mambo mengi sana pamoja na La Diva na kuhusu wana mitindo. Basi la kufanya ni lile lile, ndugu yangu, usikose kusubscribe, na nyuma kamera inaye yule yule mwenzangu ambaye tunatembea kwenye kitaa kukuletea habari za kitahani, talent nyingi za kitahani, anaitwa Mr. Marcele. Na hapa unamwona ni La Diva. La Diva, asante bana.
Asante pia na nashukuru, na msisahau ni kusubscribe, mna like na mna share.
Haya, nashukuru. Yeah.
Channel ni Indundi, hakuna ingine TV ambayo inawaletea mambo kama haya, ni Indundi TV yote.
Kabisa. Yeah, First TV Online.
First TV online.
Yeah.